Ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na somo letu la tafsiri al-Qur'an al-Karim. Aya yetu ni ile ile, aya 19 katika Surat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo naomba mnisomee inasomekaje?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Jamani, hiyo ni Qur'ani, takiwa isomwe tu bila mashaka. Kama wako watu miaka 7 walikuwa wameshahifadhi Qur'ani yote, miaka 7, miaka 6. Sisi aya moja jamani. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi miaka 7 anahifadhi Qur'ani yote, miaka 7. Sisi vipi? Turudie tena, inasomwaje?
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Jamani, kusoma Qur'ani ni ibada. Kusoma Qur'ani ni ibada. Hiyo ndio aya yetu ambayo tutaogelea nayo insha Allah taala mpaka kufunga darasa letu tarehe 26. Tulisema aya hiyo ina mafungu matano, lakini tumejikita kwenye fungu moja la la ilaha illa Allah, na tukaona la ilaha illa Allah ina masharti 7. Nisomeeni la kwanza mpaka la 7.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العلم، اليقين، القبول، الانقياد، الصدق، الإخلاص، المحبة.
Moyo wa binadamu huwa unasafishwa kama kinachosafishwa kitabu, kiatu. Unakwenda pale kwa Shushaina akung'arishie. Katika vitu ambavyo vinaangalisha Qur'ani ni alhifdh, kuhifadhi vitu. Ya kitu ambacho kinaangalisha ubongo ni kuhifadhi vitu vizuri. Alhifdh, kuhifadhi vitu vizuri. Lakini pia mtu ambaye ana mazoea ya kuhifadhi vitu vizuri, akipata umri mrefu hapati ile inaitwa khabawatu nisyan. Inaitwa khabawatu nisyan. Mtu alikuwa anamjua mtu na macho yake yanaona, alafu anakuja mtu, mimi nani wewe? Umri tena. Sasa Mwenyezi Mungu atukinge na hilo balaa, sio tukapata hivyo. Kama uhifadhi, itakuja hiyo, itakutokea. Kwa hiyo tunahifadhi vitu vizuri, unahifadhi vitu vizuri, hadithi, dhikri, unajilazimisha kuhifadhi, unajitengenezea vitu katika mwili. Na pia kuhifadhi vitu vizuri vinasaidia mtu akipata maradhi mazito, hata kama hayatopona, lakini kuna wakati huwa anapata unafuu. Anaanza kusema sasa yani kama siumwi vile. Kinachofanya kama siumwi ni vile vitu vilivyomo katika mwili.
Na ndio maana Anas bin Malik radhiallahu anhu miaka 120 bado anatambua na bado anajibu masala. Miaka 120. Sisi tunadharau hii. Na pia mwanikuonyesha utovu wa adabu kwa shekhe. Shekhe akasema hifadhi safina yote, utakiwa hifadhi tu. Shakwambia hifadhi, kuhifadhi kwa mwanafunzi mbaya. Kwa hiyo zisichukuliwe hizo nguzo, sharti ndani ya mwezi wa Ramadhani tu uwe navyo vitu. Leo tunaingia sehemu yetu ya saba ya la ilaha illa Allah, sehemu ya darasa letu la saba kwa la ilaha illa Allah, ambayo leo tutazungumza nini? Tutazungumzia nini? Vifungu vya jamani, hata mpitio ya
Vifungu vya la ilaha.
darasa la moja hata ulijui. Mwanafunzi anapokuwa anasoma huwa anasoma somo alilosomeshwa, halafu anasoma somo lililosomeshwa mara tano. Kama vile somo la jana unatakiwa usome mara tano, la juzi mara nne, la majuzi mara tatu. Somo la leo ikifika kesho, somo la leo utatali mpaka ulielewa halina maana, lakini ikifika kesho hili la leo unatakiwa ulisome mara tano. Huo ndio usomaji. Tunaingia sehemu yetu ya ngapi? Ya saba. Na ukija darasa lazima ujue na kwenda wapi. Hata kama ni kitabu umesomeshwa na shekhe leo, faslu ya fardhi ya udhu, wewe unatakiwa usome ile faslu ijayo, unatakiwa uisome. Sio hii tafsiri uisome tu, irudie uisome. Ndio kanuni ya kusoma. Na darasa letu jamani, sio la mawaidha. Sisi hatui mawaidha hapa, sisi tunafanya tadrisi. Tunaingia sehemu ya saba katika sehemu kumi na ngapi?
14.
14 za la ilaha illallah. Na leo ndio sehemu mama. Leo ndio tunaingia kwenye sehemu mama ya la ilaha illallah. Na kabla ya kuingia, kwanza nilikuwa nimekuja na hasira sana. Nilikuja na hasira sana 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 kabisa. Hasira gani? Nilitoa homework, lakini mpaka kufika leo asubuhi walikuwa ni watu wanne tu. Wanne tu. Wanachuoni wanasema mudhakaratul ilmi dhikru. Mtu kukaa akawa na talii au kufanya ulichopewa na shekhe, unaandikiwa thawabu kama unafanya nini? Dhikri. Kutali, umekaa hivi unakaa unasoma soma haya, unaandikiwa uko ndani ya dhikri. Kwa hiyo mpaka asubuhi nilikuwa napata karatasi za watu wanne. Ustadhi Musa, mwenyekiti mzee Msagati, huyu bwana aliolewa Kigoma na shekhe bana. Huyu bwana nilipata asubuhi, lakini nilipokuja hapa nimeona nilipata zingine nne. Jamani, hebu tuache vitu vinaudhi sana, vinaudhi. Kuandaa madarasa haya ni kazi, ni kazi, na inahitaji kupenda tu, mtu kupenda ufundishe. Tungesoma tu fala maana tukaenda, inawezekana pia aya 5, 10, 15, lakini tukiupeleka Waislamu hivyo hatuelewi chochote. Lazima usome fadhkuruni adhkurukum washkuruli, kumtaja Mungu naye akutaje, kunatokea kitu yako, lazima usome tu. Leo tunaingia kwenye sehemu ambayo ndiyo sehemu mama ya la ilaha illallah. Tumepeana karatasi mbili, karatasi mbili. Kitabu zinapatikana kitabu gani?
Ya watu wasome, wale ambao wanatoa sadaka wapate thawabu zao. Bado zipo shaka. Utapata kitabu kinaitwa Min Wasaya Rasuli. Min Wasaya Rasuli.
Kwenye hizi zote.
Hizi zote mbili. Pale unaona kuna 423 na 423. Zote zimetoka kwenye na nitaka nitoke na nitaka nitoe na 422, lakini ikaona masomo yatakuwa ni marefu sana. Min Wasaya Rasuli sallallahu alaihi wasallam ni juzu la tatu. Min Wasaya Rasuli sallallahu alaihi wasallam juzu la tatu. Hicho kitabu tumekiandika, tunacho hicho. Ndio zimetoka hizi. Jamani, hili ni somo gumu sana. Yaani ni sawasawa usomeshe swala. Ndio masomo magumu, swala ni somo gumu. Acha masomo ya sayansi. Tadhruhu riyah. Mmea huwa unapigwa, unasukumwa na upepo. Sio somo gumu. Utakiwa kujua ni aina gani ya upepo, unatembea kwa kasi gani, unatembezwa na malaika gani, unapopigwa mmea na upepo unafanya kitu gani. Lakini haya ni magumu sana. Na haya yanajibu maswali mengi ambayo watu hawayajui. Kitabu umekiandika Min Wasaya Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, kabla tujaingia kwenye darasa letu, kwa mfano, kuna hiyo karatasi 423. Hayo maelezo ya juu yametoka ukurasa 422, yameanzia huko, yanazungumzia jinsi ya kuitamka la ilaha illallah, jinsi ya kuitamka. Hatukusudii hilo somo wala kuligusa, lakini kwa mfano mdogo kuonyesha kwamba la ilaha illallah ni ngumu sana. Angalia hata pale wa ila fa huwa asi, umepaona? Anasema thumma yambaghi, kisha inatakiwa kwa kila Muislamu al-iktharu, kuzidisha sana, min dhikriha, kuzidisha sana kuitaja la ilaha illa Allah, arifan maanaha, aitaje akiwa anajua maana yake, tena mustahdhira, awe amehudhurisha moyo, mahtawata alaihi
Sallu ala nabii Muhammad.
Allah, kuyadhibiti yote yanayotakiwa. Alafu anasema liyantafia bidhikriha, ili aweze kunufaika kwa kuitaja la ilaha illa Allah dunia wa ukhra. Ukiitaja sana la ilaha illa Allah, anasema fatatafajaru yanabiu alhikami, itabubujika kwako, zitabubujika kwako chemchem za hikma, min qalbihi, atapata mtu kwenye moyo wake, wayara, na ataona mtu anayetumia la ilaha illa Allah, laha min asrari wal ajaiba, ataona siri nyingi sana na ataona ajabu nyingi sana, insha Allahu taala. Anaieleza. Kwa hiyo sio somo dogo. Sasa sisi hatutaki huko, tunataka huko chini kabisa, pale chini kabisa kwenye wino uliokolea pameandikwaje? Ma tadhammanathu min al-aqaidi. Tunazungumzia aqaidi la ilaha illa Allah. La ilaha ina vifungu, acha masharti, acha nguzo, acha faida, ina vifungu vyake.
Allah.
Sasa kabla tujasoma hivi vifungu, nimeleta maelezo tofauti ambavyo ndio itakuwa darasa langu la leo. Hiyo karatasi sintaisomesha kabisa, kuanzia hapo kwenye ma tadhammanatuhu ala qaidu, vifungu ambavyo vinakusanywa na la ilaha illallah. La ilaha ina vifungu inavikusanya.
Sawa? Kuna kama mambo manane nataka niyazungumze. Yaani karatasi inabidi uende nayo nyumbani uiangalie, uiangalie, uiangalie. Na nimeorahisisha, nimepiga piga vimistari, kifunua ile karatasi ya pili, nimepiga piga vimistari hivi. Na ndiyo maana ikawa mtu akisema la ilaha illa Allah anauawa. Anauawa hata kama anakosa. Labda lile ni kosa la kumuua mtu, kwa mtu atauawa kwa hilo. Lakini kama ni vitani, alikwenda vitani kwa Uislamu. Sasa kuna vifungu vinane. Cha kwanza ni swali. Kwa nini tunapoambiwa idhkurullah, idhkurullaha, mtajeni Mungu, kwa nini tuseme ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah? Mlishaona inatokea hiyo? Jamani, mlishaona inatokea? Mtu akisema idhkurullah, mnafanyaje? Kwa nini useme la ilaha illallah? Hapa sipanasema idhkurullah, mtajeni Mungu, si ndio hivyo? Kwa nini msiseme ya Allah, ya Allah, ya Allah? Inatakiwa kutia akili na muiandike, muandike. Kwa nini tukiambiwa kusema idhkurullah tunasema la ilaha illa Allah? Kifungu cha kwanza. Sheikh Omar, leo nimekuja kivingine. Nimekuja kama msimamizi wa mtihani, alafu nakuja kutoa mtihani darasani. Msizoe kutafuniwa. Ni kwa nini? Mbona tukiambiwa istaghfirullah innahu kana ghaffara, astaghfirullah, astaghfirullah, sallu ala nabi, allahumma salli ala. Kwa nini tukiambiwa idhkurullah tuseme ya Allah, ya Allah, ya Allah? Kwa nini tuseme la ilaha illallah? Swali la kwanza. Majibu yake yako kwenye karatasi. Swali la pili. Nimeanza na maswali. Huku chini kutakuwa kuna maswali, msiogope. Swali la pili. Ni kwa nini la ilaha illallah ni nzito? Ni kwa nini la ilaha illallah ni nzito sana? Ni kwa nini la ilaha illallah ni nzito sana? Hili ni somo la kuzungumzia vifungu vya la ilaha illallah, lakini naleta kimswali. Si ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Musa, vikichukuliwa vitu vyote ukiniondoa mimi tu, vyote, pepo, moto, mbingu, ardhi, Muhammadu, uweke vyote upande mmoja wa mzani, alafu la ilaha peke yake uweke hapa peke yake, pa, hivi vyote vitakuwa ni vyepesi, vitainuliwa. Kwa nini? Kwa nini la ilaha nzito? Swali la pili.
Allahumma salli ala.
Swali la tatu. Kwa nini kusilimu ni la ilaha illallah? Kwa nini kusilimu ni la ilaha illallah? Swali ngapi hilo? Kwa nini ashhadu an la ilaha, ile ashhadu ni ile kukiri, lakini atakiwa ambiwe intiq, tamka la ilaha, atakiwa hivyo tu. Kwa nini huyu mtu kakaa kwenye ukafiri, kaabudu sanamu, kafanya nini na kila kitu, lakini akishasema la ilaha illallah anafutiwa na madhambi yake ya nyuma yote?
Allahumma salli ala.
Kwa nini kusilimu kuwe la ilaha illallah? Kwa nini? Utapata jibu lake kwenye aqaidu la ilaha illallah.
Swali la nne. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Musa alayhi salam la ilaha illa Allah, uradi wa la ilaha illa Allah? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabiullahi Musa uradi wa la ilaha illa Allah? Mwenyezi Mungu, mnataka uradi wangu mimi peke yangu, nataka wa peke yangu. Mungu anaambia la ilaha illa Allah. Mungu huwa anateremka watu wengi, viumbe wengi wanatumia huo, mimi nataka unaniruhusu la ilaha illa Allah. Kwa nini? Nimekuja kivingine leo.
Swalieni Mtume bwana.
Allahumma mnakaa tu hivi.
Allahumma salli ala Muhammad. Dhahiri.
Sio sababu yake ile kwamba alisema unajua asalifafanua tushasoma huko. Sababu nyingine utaipata kwenye akaidu la ilaha. Tunaingia namba ngapi? Namba 5 au namba 6? Namba 5. Kwa nini Nabiullahi Nuhu alimuhusia mwanaye? Kwa nini Nabiullahi Nuhu alimuhusia mwanaye? Sheikh Otoni, ukishaandika hilo swali uniambie umeshaandika. Kwa nini
Kwa nini Nabii?
Nuhu alimuhusia mwanaye la ilaha illa? Na naweza nikaongeza swali lingine kabla, kuna visa hapa nitavizungumza. Kwa nini Nabiullahi Nuhu alayhi salam alimuhusia mwanaye, mwanangu shikamana la ilaha illallah, shikamana nayo. Sheikh Aturi uliuliza swali, mwanaye alikuwa anaitwa nani? Nimeleta kauli tatu za wanachuoni, alafu mimi nitasema kauli ambayo naitegemea. Wako wanachuoni wanasema mwanaye alikuwa anaitwa Tharanu. Tharanu. Wako wengine wanasema huyo mtoto wake alikuwa anaitwa Mishkamu. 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 Wako wengine wanasema alikuwa anaitwa An'amu. An'amu. Na haya majina yote utapata kwenye vitabu vingi, lakini kwenye tafsiri ya Imam Qurtubi, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah, utapata maelezo haya yote, majina matatu utapata: Tharanu, Mishkamu na An'amu. Lakini mimi jina ambalo nikizungumza kwenye historia nilikuwa nazungumza, nitazungumza Tharanu. Tharanu. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema alimuhusia mtoto wake aitwa Mishkamu, ni kauli ipo.
Naitwaje?
Na
Hilo jina la mwanzo.
Tharanu. Maswali matano eh? Matano eh? Niwaongeze la sita. Niwaongeze la sita. Si mnalala? Sasa mkorome kabisa. La sita ni kwa nini Mtume sallallahu alisema? Kwa nini Mtume sallallahu alisema? Kwa nini Mtume sallallahu alisema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala janna?
Mtume sana alisema hivyo. Kwa nini? Nimekung'uta. Hilo lilikuwa halimu, lakini mwana ni Sheikh, naomba kalamu na mimi nilijaza. Na niwapige na hilo. Kwa nini? Nawachelewesha kumaliza, lakini tuelewane vizuri.
Sheikh, naomba urudie.
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, mtu ambaye maneno yake ya mwisho kabisa yatakuwa la ilaha illallah ataingia wapi? Peponi. Hili swali lingine siliulizi, lakini mjiulize, kwa nini maiti akitaka kufa tunafanyaje? Tunamlakinia nini? Hii halimu katika hizi pointi. Sheikh Omar, leo nimekuja kivingine leo. Nivumilie. Ila nyumbani kwangu ni salama. Safi kabisa.
Allah baki
Bado fresh, bado kumetulia. Sheikh Abdul, hujajiuliza?
Hilo ambalo ndilo ni jibu la usia wa Nabiullahi Nuhu kumusia mwanaye kuhusiana na wale watoto, aliyemwasi ni mtoto mmoja tu au
Alimwasi. Pia Nabii Nuhu ni katika mitume alikuwa na mitihani sana. Alipata watu wake wengine walikuwa sio Waislamu kabisa. Ndio ya la bunayya la tushrik billah. Inna shirka la dhulmun. Lakini hawa wengine wote walipata. Barakallahu fi jazakallahu khair. Sawa. Kwa unataka kunilainisha ili nijibu haya? Sijibu. Yapo kwenye hii karatasi hii. Ila yule mmoja Kanaani ndio alishindwa kabisa kusilimu. Na hiyo ilikuwa mbaya kwa sababu mke wa Nabii Nuhu alikuwa ni mwanamke mbaya sana. Alikuwa ni mwanamke mwovu. Shawishi watoto hivi hivi. Na sisi wazazi tubadilike, sisi wazazi tubadilike. Tusiwe tunawapa wanawake hela tunaambia utawanunulia nguo watoto, utawanunulia viatu watoto, tubadilike. Akina mama wengine ni wabaya sana. Umempa hela wewe, kawanunulie viatu watoto, anakwenda anawanunulia viatu watoto. Watoto wanajua wamenunuliwa na nani? Watu wao pia kuambia baba yenu huyu. Watoto lazima wafanyeje? Waamini. Kwa hiyo wewe unachofanya, mwite mama yao mbele ya watoto, mwambie bwana, hizi hela hizi nakupa, kawanunulie watoto viatu. Mtakuwa mnapandishwa kwenda Dar es Salaam na mabasi, alafu mwanamke anaenda na ndege. Hamjaona hiyo? Baba we bado mgumu mgumu tu baba we sasa jitahidi tu upande basi, lakini mama anapanda ndege. Sababu watoto wanajua anayetoa ni nani. Kwa hiyo mke wa Nuhu alikuwa ni katika wanawake wabaya duniani. Na alipokuja ile gharika aliangamizwa. Lakini alipata bahati, wala watu wengine walinusurika. Nusurika. Kwa hiyo kuna swali lingine sikuliweka hapo. Kwa nini tunamlakinia mtu la ilaha? Kwa nini? Hilo sikuliweka, lakini nitakuwa nilipiga. Na haya maswali yana majibu tofauti tofauti. Yana majibu tofauti tofauti. Sio kwamba eti yote yana jibu moja. Hapa kuna sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 20 na kuna sifa kwenye karatasi 10 na zipo hapo.
Allah. Sallu ala nabii.
Allahumma salli. Sasa ukikaa kule panua akili yako. Hebu tuache mambo ya TikTok, kupiga tikitaka kila wakati. Sawa? Maswali mangapi hayo? 6. Sasa naomba nitoe visa. Naomba nitoe visa. Alafu nikivitoa ni swali. Yaani cha hicho kisa kuna swali hapo. Kisa cha kwanza. Kisa cha kwanza. Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa anapenda sana kutembelea kando kando ya maziwa, mabwawa, mito, alikuwa anapenda. Anapenda sana. Na mnajua pia alipewa mpaka majini. Siku moja akiwa anatembea akamkuta sisimizi anahangaishwa na punje ya mtama.
Anani namdondoka, anachukua tena, anabeba, anafika hapa, anadondoka hivi. Akamwangalia. Alafu akamwambia, hebu subiri kwanza. Nani wewe, mbona unahangaika sana? Hivi kwa mwaka mzima chakula chako ni kiwango gani? Akamwambia punje moja tu ya mtama. Punje moja tu ya mtama mwaka mzima. Akaambia sasa unaonaje? Mimi nikakujengea nyumba nzuri sana, halafu nikakuwekea punje ya mtama. Uwe tu. Akaambia nitashukuru sana. Akamjengea nyumba ambayo sisimizi alitaka. Katika wadudu wa ajabu duniani ni sisimizi. Ndio wadudu wa ajabu sana. Sisimizi anajua wingi wa mvua, kwamba msimu huu mvua itanyesha nyingi kwa kiasi gani, anajua. Anajua. Au itakuwa chache, anajua. Na ndiyo mdudu ambaye hanenepi kwa sababu ya kumhofu sana Mungu. Sisimizi.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli. Lakini ndiyo mdudu ambaye, barakallahu fika jazakallah, ndiyo mdudu, Allahumma salli, ndiyo mdudu ambaye anajenga ardhini nyumba kubwa kuliko mdudu yoyote.
Swali Mtume bwana.
Nyumba sisimizi ni sawasawa na urefu, ni upana na urefu wa kilomita 1 kule chini. Na ndiyo mdudu katika wadudu ambao wana serikali. Hakuna mdudu mwingine mwenye serikali kama huyo, hata mchwa haingii.
Subhanallah.
Haingii. Sisimizi. Kwa hiyo akamjengea, akamwambia nataka nyumba unayotaka nikujenge, akamjengea. Sasa alikuwa Suleiman ana majini bado, si ndio hivyo? Chini. Suleiman bin Daudi huyo. Akakaa na Nabii Suleiman alayhi salam akikumbuka kule huyu jamaa nimempa chakula cha mwaka, ilipobakia siku tatu akachukua punje nyingine ya nini? Ya mtama akampelekea. Alipompelekea akakuta sisimizi amekula nusu. Akamwambia, wewe sisimizi, unajua mimi ni mtume? Sasa nakujua. Suleiman bwana. Unajua kuna wadudu wa ajabu. Huyo sisimizi ndio alimuuliza Suleiman, mbona unanifinya, unataka kuniua? Na wewe unaitwa Selemani bana, jina lako bana sio la kupigana hivyo. Akamweka chini, akamwambia kuitwa Selemani ndio. Akamwambia Selemani, wewe hutaki kufanya hivi. Alimfundisha maana ya jina Selemani. Sisimizi. Tuache.
Allahumma salli ala
Akamwambia wewe unajua mimi ni mtume, kwa nini unanidanganya? Akamwambia mimi sikudanganyi. Wakati wewe nilipokuwa nahangaika huko, wakati nilikuwa nahangaika huko, nilikuwa na yakini ya la ilaha illallah.
Allah.
Wakati nahangaika hangaika. Sasa uliponiweka humu, umenifungia humu, na wewe unapitiwa na la ilaha illallah.
Allahu akbar.
Huyo anamwambia wakati nahangaika hangaika huko nilikuwa na yakini na la ilaha illallah, lakini wewe uliponifungia humu, wewe pia unapitiwa na la ilaha illallah.
La ilaha. Allahumma salli ala
Sentensi mbili tofauti hizo, Ziko mbili tofauti, lakini majibu yake yapo kwenye karatasi, kwenye akaidu za la ilaha. Kwa hiyo wewe la ilaha kumpitia la ilaha ni kufa, wewe pia unauawa wewe na Mungu wewe.
Allah.
Sasa ningekula ile yote faa, alafu Mungu amefanyaje? Ameshakuwa, singekufa na njaa huko. Kwa hiyo nikala nusu kiasi kwamba kama ingetokea wewe umekufa huko, ibakie tena mwaka na survive na nini?
Allah. Allah.
Na nusu.
Allahumma salli ala
Nabii Suleiman akamwambia bana, hii chukua alafu na kufungulia nenda zako, kwa sababu ya kuitakidi la ilaha illallah.
Tayyib. Allah. Allah.
Kisa cha kwanza, majibu yake yako
Subhanallah.
aqaidu za la ilaha illallah. Utakuja kuona katika mafungu. Labda niseme tu, kwa nini la ilaha inakuwa nzito? Kwa sababu sifa zote za Mwenyezi Mungu unazozijua Zote unazozijua, zile ambazo Mwenyezi Mungu anastahiki nazo kuwa nazo,
Allah.
na zile ambazo Mwenyezi Mungu hastahiki kuwa nazo, zote ziko ndani ya la ilaha ya la ilaha. Ndio kapu zimebeba sifa zote.
Allahumma salli ala Muhammad. Dhahiri
Sheikh Habibu, naeleweka?
dhahir.
Yaani ukiulizwa sifa za Mwenyezi Mungu, sifa zake ziko wapi? Unatakiwa ujibu kwamba ziko kwenye la ilaha. Ndiyo maana Nabii Musa alipoambiwa nataka uradi bora kuliko uradi wa aina yoyote, Mwenyezi Mungu akamwambia ni sababu umo kuna sifa zote, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Al-Mumitu, Al-Razzaq, wa
Allah. Sallu ala nabii.
Kisa cha kwanza. Kisa cha pili, mwalimu mmoja aliwaambia wanafunzi, akawagawia kuku, na kisa kinasema ilikuwa ni ndege, haikutaja kama ni kuku, na kila mmoja akampa kisu, akawaambia nataka muende mahala ambapo kila mmoja hatoonwa na yeyote, hatoonwa na yeyote, alafu ndio achinje, alafu aniletee kuku wake au niletee mdudu yake achinje.
Dhahir.
Aende mtu mahala ambapo hatoonwa na yeyote, alafu achinje. Wakaja wanafunzi wote wamechinja isipokuwa mwanafunzi mmoja.
Allah.
Wanafunzi, wewe nini wewe? Mwalimu amesema wachinje na kuku, wewe vipi bwana?
Allah.
Mjinga huyu. Yuko mtu mmoja alishindwa mtihani zaidi ya mara tatu.
Subhanallah.
Mtihani ulikuja akafeli, karisiti, ukaja tena akafeli. Mara ya tatu walimu kwa kumhurumia wakaamua kumpa na majibu, lakini akafeli. Alifeli, alisahau kuandika jina lake, jina alilisahau, akafeli. Unaweza kuona kama unamlaumu hivi, yaani mpaka kuna vitu huwa ni qadari shekhe. Kwa hiyo wakamzomea yule kijana ametulia. Mwalimu akamwambia, wewe kwa nini usichinje? Akamwambia sikuchinja kwa sababu wewe ulituzuia kuchinja. Wewe ulituambia twende tukachinje, lakini wewe pia ukatuzuia msichinje. Wanafunzi, oh, mjinga! Kwa nini? Niliwazuia vipi? Akasema ndiyo, ulituambia twende tukachinje sehemu ambapo hatuonwi na yeyote. Mimi nilishindwa kwa sababu Mungu ananiona.
Swalini Mtume Bwana.
Allahumma salli ala Aqaidu la ilaha albasir, Mungu ni mwenye kuona. Utaikuta ile sisimizi alitumia Arrazaq, utaikuta huyu katumia albasir. Kisa kingine, wakati wa Banu Israili, wakati wa Nabii Musa, alitokea mtu mmoja alikuwa ni maskini, lakini alikuwa ni fundi wa kutengeneza mapambo. Fundi wa kutengeneza mapambo. Yule bwana akitengeneza mapambo yake, anapita barabarani anauza. Kumbe kulikuwa kuna mama mmoja ni tajiri, anampenda sana yule bwana. Kila akipita, njoo bwana, bei gani bwana? Kumbe baada ya kuuliza bei, sio kwamba anataka kununua, anataka apoze matamanio yake, hata kumuona. Haya bwana, haya bwana, sadaka yangu hii bwana, nenda kauze bwana, Mungu akujalie.
Ilikwenda ikaenda ikaenda, ikafika mahala yule mama akamwambia, mimi naona unasumbuka sana kwenye biashara yako, mimi nataka nikupe mtaji uache kutembea tembea, na wewe ni mtu wa Mungu bwana. Yule bwana akasema nitashukuru sana. Akaambia sasa njoo. Na yule mama alikuwa amejenga ghorofa moja, ghorofa ziko tokea zamani, akampandisha kule juu. Na yule mama alikuwa ni tajiri, alikuwa na walinzi chini. Akashuka akaambia walinzi wake, mkisikia nawaambia kamateni huyo, kamateni, mkamate. Akampandisha juu, akamwambia mimi nataka nikupe kila kitu unachotaka. Unataka nini? Akaambia kama ni pesa kiwango kadhaa. Jamani, kisa hichi kiko kwenye kitabu Mawaidha la Kufikiria, soma. Yule mama, mzigo huo ndio mimi sasa, ndio Sheikh Isa ndio huyo. Hela ngapi? Nipe milioni 100. Ah, nashukuru. Ah, usiondoke bwana, kuna jambo. Mimi bwana naomba bwana, ukinituliza nafsi yangu nitakupa zaidi ya hizo. Yule bwana akasema sawa, niko tayari, lakini kwa sharti moja. Nitakufanyia unavyotaka, lakini kwa sharti moja, hakikisha hatuonwi na yeyote. Yule mama akashuka, akaweka mapazia nini nini, funga kila kitu. Njoo basi, tunaonwa. Jamani, mezani kuna nini? Mezani kuna mzigo pale. Ndio mimi na wewe, sisi ndio watu wa la ilaha illallah. Ndio hiyo. Kitita kimetulia pale, hujakiona. Sisi ukipata tu 300,000 kwa siku, magharibi utaiswali subuhi, utatoka na bega lime kabisa, utakwenda kwenye mshikaki begani, alafu anakuambia unahitaji nini? Kuku mzima. Siku hiyo yule bwana akatengewa kitita, ni machinga machinga, kitita kiko pale, anamwambia tunaonwa. Yule mama kahangaika sana, tunaonwa. Mwisho akataka kumvamia, akaambia mama Yusuf, tunaonwa na Mungu. Ah, yule mama akaambia sasa kama hiyo sababu haiwezekani bwana, mimi lazima unipe. Yule bwana aliamua kuruka. Anaruka, Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril alayhi salam, mja wangu yule anataka kuruka yule. Yule jamaa akifika chini kwenye ardhi, mimi na wewe. Anaruka kutoka kwenye orofa moja, anarukia chini. Jibril anaambiwa yule jamaa, yani akifika kukanyaga chini, mimi na wewe. Ah, Jibril alifanyaje hapo? Ni kesi ya ajabu eh? Hakuja Jibril, kwa sababu Jibril anabawa mashariki mpaka yule bwana aliruka akakuta tayari Jibril kashatega mbawa, akamweka chini. Yule bwana aliondoka akiwa analia. Mpaka nyumbani kwake. Siku ya pili kafa. Yule mama akasema, ah, mimi kwa utajiri wangu nishazini sana sana. Huyu bwana nimempa kitita cha pesa na ni maskini, lakini bado kakataa. Isitoshe kataa kuhatarisha nini maisha yake. Huyu ni mtu mwema, na alikuwa anamfahamu anapoishi. Kwenda hivi kufika, anakuta watu wamejaa. Kuna nini? Anaambia yule bwana muuza mapambo kafa. Kafa eh. Sasa mama, vipi, mbona unalia? Ah, alikuwa mtu mwema sana, alikuwa mtu mwema. Alikuwa Mtu mwema mimi. Hadithi wema ni nini? Baada ya kuzika na kila kitu, akaomba aolewe hata na ndugu ya yule bwana, yaani aingie tu kwenye ile ukoo.
Subhanallah.
Kwenye akili za Allah imetumika nini? Yule bwana alitumia nini? Kitabu ya Bwana. Na alitumia kuonwa, Alitumia kuonwa. Hiyo tu. Ni hiyo tu jamani. Hofu. Maana Mwenyezi Mungu muntaqim. Mwenyezi Mungu anaadhibu kweli kweli. Lakini ni hiyo tu. Sheikh Musa, hujasema. Alitumia Al-Ghaniyu. Al-Ghaniyu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutosha. Mungu ndio anatoa.
Dhahir.
Hao ni watu wa la ilaha. Kanitegea pesa lakini ili nifanye maasi. Hivi Mungu anitoshi kweli? Mungu anatosha.
Sallu ala nabii Muhammad.
Nani kati yetu yuko hivyo? 18. Goalkeeper alishaanguka. Lakini nasema sifungi goli. Ni kwa ajili ya la ilaha. La ilaha imebeba hizo sifa. Kwa hiyo ukitembea na la ilaha illallah, ndio maana nasema mtu akiwa mtu wa la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu anamwekea darubini. Kuna vitu anaviona wengine hawaoni.
Dhahir.
Nenda kuna Bwiru hapo. 500 unapata mwanamke, 500, 100, 1000, 1500. Yule bwana akawekewa pesa hajaziona. Lakini akaona Mwenyezi Mungu Al-Ghani. Mungu ndio mwenye kutoa, Mungu ndio mwenye kutosha. Hizi nini hizi? Nani kati yetu yuko hivyo? Haya. Tumalizie. Twende kwenye karatasi kidogo. Si tafsiri humo. Hiyo ni la ilaha, hizo ni aqaidi. Kwa hiyo kila sifa Mwenyezi Mungu unapoona ambayo haimstahiki Mungu, kuna sifa ambazo Mungu hazimstahiki, zimo kwenye la ilaha illa Allah. Zimo. Unaweza kujiuliza, mbona sifa hazimstahiki Mungu lakini zimo mle? Na kuna sifa ambazo zinamstahiki zimo humo. Nani anaweza kunijibu hapa kwa haraka haraka? Naam, Sheikh.
Zisizomstahiki Allah subhanahu wa ta'ala vile vitu ambavyo havifungamani na yeye katika maasi.
Kidogo umejaribu. Ipo hapo tena, nimefundisha jana tu. Naam, Sheikh.
An-nafi wa ithbat.
An-nafi wa ithbati tu. Zile ambazo Mwenyezi Mungu hazimfai zote ziwe kwenye nini? Kwenye nini? La ilaha illallah. Sehemu gani? An-nafi. An-nafi. Kufa, Mungu afi. Hakuna Mungu anayekufa.
Dhahir.
Kuwa maskini, Mungu hawezi kuwa maskini. Jamani, mnalala sana. Mnalala. Sheikh umeokoa jahazi. Sasa hebu twende pale chini. Karatasi ile ya kwanza. 423 inasema ma tadammanathu min al-aqaidi, yale ambayo yamekusanywa na la ilaha illa Allah katika vifungu. Ma tadammanathu min al-aqaidi, yale ambayo yamekusanywa na la ilaha illa Allah katika vifungu. Mmepaona hapo? Anasema kullu ma taqaddama, yote yaliyotangulia. Kullu ma taqaddama, yote yaliyotangulia. Mina nini? Mina al-aqaidi, katika vile vifungu yote. Alitangulia kutaja vifungu huku, halafu huku mbele akaja sasa akavifafanua vyote yaliyotangulia katika vile vifungu. Anasema yandariju fi kalmati, yandariju fi kalmati, yanaingia, yanaingia, yanakusanyika Katika kalimatu tauhid. Yote tuliyataja katika mafungu yanaingia humo, yanakusanyika humo. Kalimatu tauhid ni nini? La ilaha wa dhalika, na kwa maana hiyo, wa dhalika, na kwa maana hiyo, anna maana, ndio hiyo nazungumzia. Umeona hapo imetajwa. Anasema kwa sababu vifungu vyote vinaingia kwenye kalima tauhidi, basi maana la ilaha illa Allah ni hivi: la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu. Ndiyo maana yake. Sasa anasema wayulazimu hadha almaana, hii maana inalazimu hii maana an yakuna ghaniya, ni kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha. Inalazimu hii maana la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha an kulli ma siwahu, kutokana na chochote kisichokuwa yeye, kutokana na yeyote asiyekuwa yeye. Wa an yaftakira ilaihi, na inatosha kuleta maana kwamba vinategemea kwa Mwenyezi Mungu, vinahitaji kwa Mwenyezi Mungu kullu ma adahu, vyote ambavyo sio yeye. Mwenyezi Mungu anajitosha na chochote ambacho sio yeye, na vinategemea kwa Mwenyezi Mungu vyote ambavyo sio yeye. Sasa hapo chini ameeleza sifa sasa ambazo hizo ndio aqaidu za la ilaha, amezieleza hapo: alqidamu, albaqa, mukhalafatu lilhadathi, alqiyamu binafsi, as-sam'u, albasaru, alkalam. Anko vipi? Kwa hiyo la ilaha illallah imekuwa ni nzito, ndiyo maana Mtume akasema mtu ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa la ilaha lazima aingie peponi, kwa sababu la ilaha imebeba yote: alhayyu, alqayyum, almumitu, as-samiu, as-samadu, as-sabur, alwadud, alwadud, zimebebwa na la ilaha.
Illallah.
Na ndio maana yule mtu mmoja ambaye tutakuja kuzungumza habari zake, yule aliyotoa la ilaha illallah, huo ndio ulikuwa uradi wake. Yeye alikuwa uradi wake ni la ilaha illallah, la ilaha illallah, hakutaka uradi mwingine, ya fatahu ya qahari, kwa sababu yote yapo kwenye la ilaha.
Illallah.
Darasa letu la mitego mitego leo limeishia hapa. Chakanyambo anasema
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah. Yuko mtu mmoja alikuwa na dumu na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ikatokea siku moja akadondosha kitu, la ilaha illallah, kilitokea muujiza, simu inadondoka, la ilaha illallah. Tokea nini? Anaiambia simu la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu si ndio satari? Mungu anastiri isivunjike. Tujifunze kusema la ilaha illallah. Na ndio maana mtoto akishajua huyu ndio baba, huyu ndio mama, hili ndio jicho, mdomo uko hapa, huu hapa, sikio liko hapa, ili hapa. Akishajua kutaja baba na mama na viungo, anatakiwa afundishwe aya iliyopo katika Suratul Isra, aya ya mwisho kabisa, ndo aanze kufundishwa hiyo.
Suratul Isra aya ya mwisho. Kwa nini? Sababu ni aya ambayo imekusanya la ilaha illa Allah. Fundisho. Sisi hatufanyi hivyo. Haya.
Sababu hatujui.
Kwa sababu hatujui. Na hapa ametaja kuna sifa ambazo Mungu hana, almustahil. Kazieleza zote ziko kwenye aqaid. Kwa hiyo huku sifa ambazo Mwenyezi Mungu hana, la ilaha illallah inazikataa. Sifa ambazo Mwenyezi Mungu anazo, la ilaha illallah inathibitisha Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ikawa nzito, na ndio maana kwenye kusilimu ukitaja hiyo Mungu anaridhika, basi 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 mwacheni. Sababu unakuwa umeleta karibuni utajo wote unaotakiwa. Na ndio maana hata kuja kusali la ilaha illa Allah lazima uje. Allahu wa rasuluhu a'lam.